Leseni, kwa sababu kila eneo litakuwa lililo wazi lina mwenyewe. Kwa hiyo mvamizi yule anapokuja anataka kujenga, utamwambia bwana, kila eneo hili hata kama ni eka 10 kule Kigamboni lina mwenyewe, hebu nionyeshe hiyo leseni, unajenga kwenye ardhi ya nani? Kwa hiyo itawasaidia sana viongozi wa mitaa na wilaya kupunguza uvamizi na magendo ya ardhi yaliyoshamiri katika jiji hili. Namba 4, kupunguza migogoro ya ardhi aliyosema RC wa Dar es Salaam. Kudhibiti umegaji holela na ugawanyaji wa viwanja katika maeneo yasiyopangwa na kupimwa mijini, hivyo kuzuia misongamano na wa ujenzi katika makazi. Serikali itanufaika kwa kuwa na taarifa za kila kipande cha ardhi katika maeneo yaliyotangazwa kuiva kimji, ambayo Dar es Salaam nzima yote, mkoa mzima umetangazwa kuiva kimji. Hapa hatuna kijiji mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wote nyinyi mnaishi kwa sheria namba 4 ya mwaka 99 ya ardhi. Kila mmoja anayemilikishwa Dar es Salaam anayo fursa ya kumiliki kwa hati ya miaka 99. Kwa hiyo hapa tunacheza na ardhi ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yote inatawaliwa na sheria moja namba 4. Hatuna ardhi ya kijiji katika mkoa wa Dar es Salaam. Ndio maana tumeamua kuchagua Dar es Salaam kwa sababu wote mnastahili kupata hati miliki au leseni za makazi. Serikali itanufaika na kuwa na taarifa za kila kipande cha ardhi katika maeneo yaliyotangazwa kuiva kimji zitakazokuwa nyenzo muhimu katika usimamizi na utawala wa ardhi. Ndugu viongozi, napenda kuwapongeza wataalamu wote waliofanikisha zoezi hili kuwezekana. Kazi hii kubwa mlioifanya itawasaidia wananchi kuweza kuitumia ardhi kwa manufaa mapana ya kiuchumi. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, nataka nirudie kukushukuru sana kwa kuturuhusu kumtuletea dikti anaitwa Kibona. Yuko wapi? Kibola? Yule pale. Huyu ndio mkurugenzi wetu wa TEHAMA aliyesimamia jambo hili. Tulikuwa na wakurugenzi wengi lakini tulikuwa hatujafikiria na mawazo haya chanya. Huyu ametoka TAMISEMI ni kweli, lakini katibu mkuu anawajuajua hapa na kwa kibali cha waziri wa TAMISEMI amekubali kutusaidia kufanya jambo hili. Nataka niwaambieni, mfumo huu hauna tofauti kubwa sana na ule mfumo unaotoa hati za electronic. Leo ingekuwa tumewaita wale wazungu wanaotoka Washington, tungekuwa bado kwenye study kwa miaka 10 na wangekuwa wameshakula zaidi ya dola milioni hata 20 kwa ajili ya study tu. Hawa Waswahili hawa hawakulipwa hata shilingi, lakini wamewezesha kufika mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo ukiacha kutengeneza hili jema kwa Dar es Salaam, lakini nawapongeza sana hawa wataalamu kwamba wameisaidia serikali kutengeneza mfumo bila gharama, wametumia mishahara yao na muda wa serikali. Kwa wamesaidia sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa kibali maalum cha kuajiri vijana wa mitaani 10 wajanja. Tumepata kibali cha kuajiri wajanja 10 ambao hawakuwa ndani ya serikali kushirikiana na waliopo serikalini kufanya kazi hii. Baadhi yao wako hapa. Walikuwa sio watumishi wa serikali lakini wameingia. Wako wapi wale? Wajanja wale wengine hawapo. Hawajaja hata mmoja. Wako wapi? Wale hawa hawakuwa watumishi wa serikali, lakini Mheshimiwa Rais alituruhusu, jamani, kwenye soko huko kuna wajanja. Kwa hiyo tumeajiri vijana 10, wengine wameongeza nguvu. Lakini mbaya zaidi niwaambieni, uko uonevu ndani ya serikali siku za nyuma za namna hata ya kuwatambua watu wenye uwezo. Wako watu wenye uwezo na vipaji, lakini kwa sababu walikuwa na uwezo kuliko wale wakubwa wao wanaoongoza, wamefunikwa mpaka wanastaafu bila kuonyesha uwezo wao. Sasa huyu aliyepewa mfumo huu, huyu katibu mkuu wa awamu ya 5 ndio kamgundua, yuko wizarani, msomi hivi ni PhD holder. Ana PhD, anaitwa Mwaikambo, lakini sasa amestaafu, anakaribia kustaafu sasa ndio tumejua kumbe ndio amesomea mambo hayo. Huyu hapa. Huyu jamaa walikuwa wanamfunika huko kwenye store, kwa sababu wakubwa zake walikuwa bongolala, walikuwa hawaelewi. Kwa hiyo wakimtanguliza walijua atawafunika. Huyu amesomea upimaji na amesomea mambo ya IT. Sasa katibu mkuu ndio anahangaika kumwombea kibali ili aongoze jambo hili. Ameajiriwa mpaka amestaafu, watu wamemfunika kwenye store. Sasa je, tungekuwa tulimtanguliza jambo hili lingefanyika siku nyingi? Lakini leo awamu ya 5 katibu mkuu baada ya kujitokeza na kuangalia, ana uwezo mkubwa. Mtu anasoma degree 3 alafu unamweka store.
Alafu sio kusoma tu, ana uwezo. Sasa ndio anaongoza hili jambo. Kwa hiyo hili ni fundisho kwa watendaji. Jana nimemwambia katibu mkuu, ni fundisho kwa watendaji na makatibu wakuu wetu hawa, kwa sababu wanaotoa vyeo ndani ya serikali hivi za kawaida ni hawa makatibu wakuu. Waache tabia ya kupendeleana, kupeana peana vyeo kwa watu wanaojisogeza chogeza, wanafiki wanafiki wanaokuja usoni. Watoe vyeo kwa watu wanaochapa kazi. Tabia ni yule mtu anakuja kusalimia asubuhi hana lolote, anasema huyu kijana mzuri sana, kila siku anakuja kunisalimia, wa nini? Lakini watu ambao hawakusalimii wako store wanasubiri kufanya kazi, hawapandishwi cheo mpaka PhD yake inaoza. Leo katibu mkuu anamuombea kibali cha miaka 2 ili adumu baada ya kujua uwezo wake. Lakini ana PhD yake, ni mpima, lakini pia ni mtaalamu wa IT. Kwa hiyo hili ni fundisho kwetu sisi wizara, lakini waziri wa TAMISEMI huko hapo na wenzetu wengine wajue ndani ya serikali, tuwatambue vijana wetu na wachapakazi wetu kwa kazi zao, sio kwa upendeleo. Tunapojaza zile fomu za kuwaridhia hawa na kuwapa madaraka, tuwatambue wote, sio huyu tumetoka kumoja, huyu ananisalimia sana, huyu ananifanyia hivi, basi anakuwa mbele. Wale wenye tija hawaonekani. Hata kwenye halmashauri huko inawezekana yanatokea haya. Wale ambao kidogo wako karibu na mkurugenzi, basi ndio faili linasogea. Sasa sisi tumejifunza Wizara ya Ardhi, tunajipanga upya. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amesema kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 watumishi wote wa ardhi watarudi kwenye sekta. Tunawapanga vizuri. Wanaofaa kukaa Kinondoni watakaa Kinondoni, wanaofaa kukaa wilaya Tanganyika Kigoma watakaa Kigoma. Maana nayo haya ni mambo ya hadhi. Anayefaa kuwa mkuu wa idara atakuwa mkuu wa idara, anayefaa kuwa afisa ardhi mteule atakuwa afisa ardhi mteule. Tutampa mtu sifa na uwezo wake, hakuna kuficha mtu kabatini tena. Ndugu wageni, naomba radhi kwa maneno yangu, lakini nataka ni share na nyinyi experience hii. Mimi imeniumiza sana. Mimi huyu nimefika tangu 2015. Nimetambulishwa watu wote, lakini huyu mwenye PhD sijawahi kutambulishwa. Mnaweza kuamini? Yaani huyu alafu mpaka anastaafu hata ukurugenzi mtoto ule mdogo ule hajapata. Niko tangu 2015 lakini sijawahi kumuona. Katibu mkuu ananinong'oneza anasema huyu ndio tumempa uongozi wa kitengo. Unajua nimemgundua mtu ana kipaji. Nikasema umemgundua lini? Akasema ameajiriwa miaka yote. Alikuwa wapi? Alifichwa huko kwenye faili. Site haendi watu wasimuone, kwa sababu wakimuona watajua uwezo wake, watampandisha kidogo. Kwa hii ni dhambi hata kwa Mungu kuficha vipaji, lakini hamuitendei haki nchi. Ndio maana watu wengine vijana wajanja hawapendi kufanya kazi serikalini, kwa sababu wanajua baadhi ya viongozi wana nia mbaya, hawatendei haki. Kwa hili litufundishe sana. Kwa kumalizia niseme hivi, nyinyi wote viongozi wa mitaa mliokuja hapa mnawakilisha wale maskini ambao Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anawapenda sana, na wale maskini waliojenga mijini katika maeneo ambayo hayakupangwa na kupimwa. Sasa mnaitwa kwa lugha yenu ya kawaida, wanawaitwa nyinyi ni wavamizi, lakini na makazi yenu yanaitwa ni makazi holela. Hii ni kashfa. Mtu mzima anatoka mwenyekiti wa mtaa kwenye makazi holela, alafu anachaguliwa kuwa mwenyekiti wa mtaa. Sasa serikali yenu ya awamu ya 5 inataka iwatambue nyinyi kama wamiliki, sio wavamizi. Lakini pia makazi yenu yasiitwe holela, yaitwe makazi halali. Tuachane na haya majina ya ovyo ovyo. Na jambo hili limefika wakati wake. Kila mmoja anaishi kwenye makazi yanaitwa holela, lakini sio yale yenye mwinuko na yale ya mabondeni. Atapewa leseni, atapewa mipaka ya ardhi yake, na sasa mamlaka za upangaji hazitamtambua kama anaishi kwenye makazi holela, atakuwa na leseni. Na benki, hutahitaji kuchimba ile nyumba yako ukamuonyeshe meneja wa benki. Utapeleka tu karatasi hii, meneja wa benki, hizi ndio karatasi zinazokubalika kibenki, atakupa mkopo wako. Lakini la pili, taasisi za kifedha zinasema nyinyi ni maskini, hamkopesheki. Pamoja na majengo yote hayo mlionayo, Eti ukienda kwake kukopa anasema hukopesheki, wewe ni maskini. Kwa hiyo sisi kama serikali tunasema tunataka nyinyi mtajirike kwa jasho lenu. Nyinyi ni matajiri kutokana na rasilimali mlizonazo pale. Nyinyi ni matajiri, na kwa hiyo mkipata hizi leseni sasa mnaweza kukopesheka, si watu ambao hamkopesheki. Kutokana na leseni hizi mtakuwa sasa na uwezo wa kukopesheka kwa dhamana rasmi ambaye inatambulika kisheria na kibenki. Mabenki ili wakukopeshe, moja ya dhamana muhimu kwa majengo na ardhi ni hati na hizi leseni. Nje ya hapo, hata ukimpelekea picha 10 umepiga na kamera namna hii, hakukopeshi. Hata ukimpelekea jengo la ghorofa, nje ya hati hizi hakukopeshi. Kwa hiyo tunataka serikali ya awamu ya tano, nyinyi maskini tuwawezeshe kuwa matajiri ili muweze kukopesheka. Na lengo la kukopesheka, moja ya sifa ya kukopesheka ni dhamana. Kwa hiyo tunawapeni dhamana ya kukopesheka, na hivyo ili kuwaondoa umaskini, kuondoka katika wimbi la umaskini. Tatu, makazi yenu sasa hivi ni mtaji mufu. Yaani makazi yenu mlionayo hayo majengo yote, 70% ya makazi ya Dar es Salaam ni mtaji mufu. Mmejenga lakini hayatawasaidia kiuchumi. Sasa tunataka hayo majengo yenu katika makazi holela iwe mitaji hai, iweze kuwaendeleza nyinyi mliostaafu na kujenga katika maeneo holela, iweze kuwasaidia katika kutumia dhamana na kujiendeleza upya. Nne, makazi holela hayalipiwi kodi ya ardhi. 70% ya wananchi wenye makazi Dar es Salaam hawalipi kodi ya ardhi. Hivyo mnaonekana si wazalendo na watu ambao mnatakiwa mvunjiwe wakati wowote hizo nyumba zenu kwa sababu hamlipi kodi yoyote ya serikali. Sasa sisi tunataka tuwabadilishe. Nyinyi hamkujua tu kama mnaweza kuchangia kodi kidogo, land rent kidogo kwa serikali. Tunataka muwe wamiliki wazalendo kuanzia leo. Watu ambao mkimilikishwa, wewe na yule pateli anayekaa Masaki, wote mnachangia kwenye pato la taifa, kwa sababu na wewe utakuwa na uwezo wa kutoa mchango wa kulipa kodi kwenye simu kila mwaka kama yule pateli mwenye jengo aliyewahi kujenga Masaki. Kwa hiyo na wewe utakuwa sasa mmiliki mzalendo ukishapata leseni hii. Tofauti na sasa unaonekana si lolote, si chochote, sio mzalendo, unakaa bure, hulipi kodi, na wakati wowote wakikufikiria wanaweza kukuvunjia, wanayo sababu. Leo watatafakari mara 10. Una leseni ya makazi, wanakujaje kukuvunjia? Lazima muelewane. Na fidia hapo inatakiwa sana, kwa sababu una leseni halali iliyotolewa kisheria. Mimi kama waziri wa ardhi ninayo mamlaka na nimeidhinisha hii leseni. Kwa hiyo hii ina hadhi kama hati, isipokuwa tu ni ya muda mfupi, lakini ina hadhi. Kwa hiyo mtu mwenye leseni hii aliyopewa havunjiwi kitoto kitoto, labda hiyo kwa mujibu wa sheria. Lakini pia inarahisisha katika masuala ya ulinzi na usalama. Nilikuwa namwambia Mheshimiwa RC hapa, hata wenye viti wa mitaa hawajui akina nani wanamiliki nyumba kwenye mitaa yao, hawajui. Kwani zoezi hili litatambua watu wote wanaomiliki majengo katika mitaa, ardhi, iwe kiwanja, iwe maboma, iwe misingi, kila kitu katika mtaa wako, na kuweka kwenye data. Na wewe mwenyekiti wa mtaa utakuwa na kopi ya data zote za wamiliki wa kila kitu kwenye mtaa wako. Kwa hiyo leo ukisikia mwenyekiti anasema jambazi amekuja amejificha nyumba hii, ukigugu hivi unajua hii nyumba ya Lukuvi asijifiche hapa. Hana sababu ya kukataa, kwa sababu kwenye mfumo ana picha yake na kila kitu na namba ya simu tunayo. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya ulinzi na usalama, nyinyi wenye vitu wa mitaa mtalala usingizi. Mfumo huu utawasaidia kuwatambua watu wenu wote wanaomiliki ardhi na majengo katika mtaa wenu. Lakini mwisho nataka nirudie shukrani kubwa sana kwa viongozi wote wa manispaa za Dar es Salaam. Najua mtashiriki kwa namna moja au nyingine. Nataka niwaambie zoezi hili Sisi ni waongoza njia, lakini linarudi kwenu kwenye manispaa. Tunataka mlisimamie, mlifanye. Urasimishaji tumesema watu wachangie 250,000. Zoezi limekwenda chini kidogo. 250,000 kwa mwananchi maskini kuzipata kwa mkupuo ni ngumu. Lakini zoezi hili tunataka kila mwananchi achangie shilingi 5,000. 4,000 zinabaki manispaa halmashauri kwa ajili ya kazi ya utayarishaji wa hii leseni na gharama nyingine. Lakini 1,000 kwa kuwa tumekadiria wale vijana kwa siku anaweza akapita kwenye simu akazungusha mitaa, kwenye mtaa anaweza akapima hata nyumba 10 20. Sasa tumesema ile 1,000 700 atapewa yule kijana mwenye simu, mtaalamu yule, na kila 300 apewe mwenyekiti wa mtaa anayemzungusha mtaani kwa kila nyumba. Kwa hiyo mkizunguka nyumba 10, maana yake mzee mama atapokea mkate wa shilingi 3,000. Utarudi na mkate kama traffic. Maana traffic yeye kila akienda hata mbali gari ya mwisho anapanda yeye, au lazima arudi na kifurushi. Sasa na wewe huwezi kwenda kufanya ukampeleka mtu akazunguka nyumba 10 alafu ukarudi bila kifurushi. 4,000 zote zitarudi manispaa. Manispaa atapokea zile 5,000, 1,000 atazigawa, ataangalia kwenye mtaa huu mwenyekiti amewezesha nyumba 100 kupewa leseni. Kwa hiyo atazidisha 100 mara 30, atampa yule mwenyekiti wa mtaa, na ni zako, sio za serikali ya mtaa, ni zako wewe uliotoa jasho na kutembea kwa kiasi chako. Halafu zile 70 70, 700 700 atamwezesha yule kijana anayetembea naye mwenye simu yule, ili naye kama amewezesha nyumba 100 basi 700 mara 100 na yeye zimsaidie kidogo nauli ya kuja na kurudi, na 4,000 zitarudi wilayani. Sasa mkurugenzi pale tunajua atagharamia kununua karatasi na kuprint hizi hati, kwa sababu hii kazi itafanywa kwenye ofisi za wakurugenzi. Kwa kufanya hivi, maana yake kila mwananchi ana uwezo wa kulipa hizi hela na mgawanyo wao ndio huo. Lakini baada ya hapo, mfumo huu utakuwezesha sasa kujua ni shilingi ngapi unayotakiwa kulipa kodi ya ardhi kila mwaka, na unaweza kulipa huko huko uliko, kwa sababu mfumo unakuona. Kwa kujituma utafanya mwenyewe. Kwa kufanya hivyo, maana yake utakuwa umewezesha serikali yako kupata mapato, lakini na wewe una miliki iliyo salama ya ardhi yako. Na hii tumefanya miaka 5, kwa sababu sheria inaniruhusu kutoa hizi leseni miaka 5, na wasajili wa leseni hii wako wilayani. Sasa kama ule mtaa manispaa wanaona umeshaiva sasa kwa mpango wa urasimishaji wa kuwapa watu za hatua za miaka 99, ikishafikia mahali mtaa ule sasa umeiva na wananchi tayari wameshafikia kwa kutumia leseni hii, labda wamekopa sasa benki zile 250,000, wanataka wapate hati za 99, wanaendelea na urasimishaji. Hiyo ni hatua ya pili. Wakimaliza urasimishaji, badala ya leseni sasa wanapewa hati miliki ya miaka 99. Kwa hiyo leseni hizi zinakufa, zinabaki hati miliki. Lakini ikiisha miaka 5, kama mtaa huo manispaa haujafikisha kwenye lengo la urasimishaji, manispaa zina renew tena hizi leseni, watu wanapewa tena miaka 5 mingine. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili ni jambo jema. Nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi TAMISEMI kwa kushiriki katika jambo hili. Nataka nikuahidi kwamba jambo hili tutakwenda nchi nzima, na mimi sidhani kama yuko Mtanzania ambaye atashindwa kulipia 5,000 ili aweze kupata hati inayosomeka ya electronic leseni. Hii leseni ni kama hati, tofauti yake ni kwamba wewe umepata karatasi ya muda mfupi ili ujiandae kupata leseni ya muda mrefu ambayo inaitwa hati miliki. Leseni hii itakusaidia kupata mtaji wa kupima vizuri kiwanja chako. Lakini kwa wakati huo ukiwa unaishi na hii ni sawasawa tu na mtu mwenye hati, kwa sababu benki wanaitambua ni dhamana kama dhamana nyingine, kwa sababu taarifa alizonazo mwenye hati na wewe unazo kwenye mfumo ule ule. Dar es Salaam oye! Kwa hiyo nataka kuahidi waziri, kama ulivyoelekeza, tutakwenda nchi nzima na tutashirikiana na wataalamu wako. Tunajua nyinyi TAMISEMI mmeadvance sana kwa mifumo, na hata mwenzetu Dikti tumemwambia hata mifumo ile ya kodi kule wilayani tuingize kwenye mfumo wa kodi ya TAMISEMI, kwa sababu hakuna sababu ya kuwa na mfumo wa kodi wa Wizara ya Ardhi kwenye manispaa zote wakati mifumo ya kodi ya manispaa iko. Tuintegrate ili tutumie mfumo mmoja.
Zote zinaenda hazina. Hizi hela haziji kwangu, zinaenda hazina zote. Kwa hiyo hakuna sababu ndani ya kila halmashauri kuwa na mfumo.